Ujambo mtazamaji wetu wa Mandai Online TV, na karibu kwenye kurasa za magazeti ili tuweze kusoma kwa pamoja na kujua vichwa vya habari ambavyo vimeandikwa na kupewa kipaumbele kukaa kwenye kurasa za mbele za magazeti ya hapa nyumbani Tanzania leo. Jina langu mimi naitwa Billy Daima. Karibu. Na bila kupoteza wakati nianze kulisoma gazeti la Raia Mwema, Muungwana ni Kitendo. Ukurasa wake wa mbele limeandikwa Chadema na NCCR wagoma, wataka kukutana na Samia kabla ya kongamano la TCD, walalamikia kuhudhuria bila kujua ajenda mahususi. Habari hiyo utaipata ukurasa ule wa 4 wa gazeti hili la Raia Mwema, Muungwana ni Kitendo, Chadema na NCCR wagoma. Inasemekana wataka kukutana na Rais Samia kabla ya kongamano la TCD, walalamikia kuhudhuria bila kujua ajenda mahususi. Katika gazeti hili habari hiyo utaipata kwa uzuri zaidi. Lakini aua mkewe akituhumu kumwambukiza ukimwi, achoma moto kaburi kuficha ushahidi. Ukurasa ule wa 3 wa gazeti hili la Raia Mwema utapata habari hiyo. Vigogo Red Cross msalabani, neki ya kunjua makucha ya waadhibu wawili. Ukurasa ule wa 3 nao habari hiyo pia utaipata kwa uzuri zaidi. Bunge live la rejea, habari hiyo ni habari ambayo inatoka ukurasa ule wa 5. Bunge litakuwa linarushwa live kupitia chaneli za hapa nyumbani Tanzania. Nikiliacha gazeti hili na lisoma gazeti la Mwananchi ambalo ukurasa wake wa mbele limeandikwa fursa za wazi katika kilimo. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa ule wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia bunge live la rejea baada ya miaka 6. Ipo habari ambayo inasema NCCR mageuzi na Chadema watia ugumu TCD. Ni ugumu upi? Katika gazeti hili utafahamu pia habari hiyo kwa uzuri zaidi. Mbowe akoleza moto mjadala lugha ya kufundishia shuleni. Habari hiyo nayo pia imeandikwa na utaisoma ukurasa ule wa 12. Siri uzalishaji helium nchini. Habari hiyo ukurasa wa 13 wa gazeti hili utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Kisangiro maficho wahamiaji haramu. Kisangiro maficho wahamiaji haramu. Lakini polisi yatangaza kiama madereva. Habari hiyo nayo pia imeandikwa. Lakini habari picha ambayo inaonekana vizuri kabisa hapa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akiwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa katika zoezi lile la ugawaji pikipiki kwa maafisa ugavi. Lakini pia yupo hapa Waziri Bashe. Nikiliacha gazeti hili nalisoma gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ukurasa wake wa mbele limeandikwa wadau wapongeza bunge live kurejea, wabunge kupokea ripoti uchafuzi wa Mto Mara. Ukurasa ule wa 3 utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. Chadema na NCCR wasusa kongamano la haki na maridhiano. Habari hiyo imeandikwa kwa uzuri zaidi katika gazeti hili la Nipashe, utaisoma ukurasa ule wa 4. Samia arizia maafisa ugani kumilikishwa pikipiki miaka 2. Lakini pia nikiliacha gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii na lisoma gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe linaandika serikali yaja kivingine kuinua kilimo nchini, ya mwaga vitendea kazi ikiwemo pikipiki kwa maafisa ugani nchini kote. Bashe atangaza neema sekta ya kilimo na Rais Samia awakabidhi rasmi. Ukurasa ule wa 4 utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. Mbaroni wakidaiwa kutaka kuharibu daraja la Tanzanite, bunge live kuanzia leo. Waziri Biteko aimiza ICGLR kudhibiti Utoroshaji wa madini. Habari hiyo utaipata ukurasa ule wa 4. Tatizo la mafuta litaendelea Kenya. Habari hiyo nayo pia imeandikwa kwa uzuri zaidi. Adaiwa kumuua mumewe. Habari ambayo inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Majira, adaiwa kumuua mumewe. Nikiliacha gazeti hili na alisoma gazeti la Tanzania Leo ambalo limeandikwa Samia atoa agizo wizi wa pembejeo, ampa maelekezo RC Kafulila na asema. Lakini pia aridhia ombi alilotoa waziri wa kilimo, aagiza kuanzishwa mfuko wa maendeleo. Habari hiyo inapatikana kwenye gazeti hili la Tanzania Leo. Bunge la Tanzania sasa live. Lakini habari hiyo nayo pia ni ukurasa ule wa 3. Ajali ya basi na roli yaua 4 kujeruhi 19, yahusisha basi la Geita Express na Fuso Dodoma. Nikiliacha gazeti hilo la Tanzania Leo, nalisoma gazeti lako la Jamvi la Habari ambalo ukurasa wake wa mbele limeandikwa kicheko maofisa ugani 6700, Rais Samia awagawia pikipiki kila moja kuimarisha utendaji kazi, aagiza walioiba pembejeo za ruzuku kushughulikiwa. Ukurasa wa 4 utaifahamu habari hiyo. Bunge live ruksa kuanzia leo ni habari ambayo inapatikana ukurasa ule wa 4. Dr. Batiko ataka madini yawe chachu ya amani ukanda wa maziwa makuu. Lakini pia wajane na mayatima wamuombea dua Rais Samia. Ukurasa ule wa 5 utaifahamu habari hiyo kwa uzuri zaidi. Nikiliacha gazeti hilo, nilisome gazeti la Uhuru ukweli daima ambalo leo ndilo unahitimisha nalo kwenye kurasa za magazeti. Ukurasa wake wa mbele limeandikwa mageuzi makubwa kilimo. Habari hiyo utaipata ukurasa ule wa 4 wa gazeti hili. Lakini ukila shilingi tu ya pembejeo utaziona rangi halisi za Rais Samia. Ukurasa wa 4 utafahamu habari hiyo kwa uzuri zaidi. Mke adaiwa kumuua mumewe. Ukurasa ule wa 3 habari hiyo nayo imeandikwa. Bunge live kuanza rasmi leo Dodoma. Ukurasa ule wa 5 gazeti hili la Uhuru ukweli daima limeandika habari hiyo. Rais Samia achangia fedha kusaidia yatima na wajane, habari ambayo inapatikana ukurasa ule wa 4 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Na hivyo ndivyo ninavyohitimisha kurasa za magazeti leo. Sina la zaidi, tukutane tena wakati ujao.